Taa tushapanda. Kuna vituo tunaweka rasmi vya kupumzika. Haya ni mashine. Kwa mbali mazuri sana atakuwa kuona. Unakuwa unapanda milima afu unachezaga mpira. Raha sana. Okay.
Hayo matunda gani?
Haya yanaitwa mashindwi. Ni tofauti na yale tuliyoyaona mwanzoni, mbula, mihandehande. Hii inadhihirisha kwamba tunapanda mlima juu zaidi.
Aha.
Hapa tuko juu. Kwa hiyo tunaanza hapa tulipo ni zaidi ya mita 1600.
Hapa kutoka kule chini.
Yeah. Kutoka kule chini. Kwa hapa tunaendelea kupanda zaidi kwa sababu hapa ni kwenye mashindwi, tumewakosa sokwe mtu. Tunapanda sasa juu zaidi kwenye matunda tofauti yanaitwa magusu. Yeah. Na mti wake ni huu. Unaweza ukaona mengine yako juu pale yanaonekana. Twende. Pale kuanzia pale getini. Na anawapata. Kuna mwingine anakuja haoni kabisa. Kuzunguka hivi ni kutafuta balance nzuri ya kupandisha hichi. Sasa ndugu mtayarishaji, unaweza ukaona kila tunavyopanda mazingira yanavyobadilika, hali ya msitu. Tukiwa chini kule hivi vipara tulikuwa tunaviona viko juu. Kwa hiyo sasa hapa tunaanza kuona vipara vyetu vinakuwa chini kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunavyoendelea tunapanda huu msitu. Tunamaliza msitu wote mpaka tutafikia hatua fulani hivi vipara tunavyoona tuko navyo sawa. Kwa hiyo sokwe anakwenda juu zaidi. Ukiangalia vipara vile kwamba unapomaliza kile kipara mwanzoni mwa msitu, sawa, Kuna matunda kule, sawa, ambayo yanaitwa magusu. Kwa hiyo sisi tunakwenda ukanda huu. Mwanzoni wa kumaliza kipala kushuka ndo kuna hayo matunda aina ya magusu. Kwa hiyo sisi tutatambaza msitu na msitu ili kufikia hatua ile. Kwa sababu tukisema tupandishe hivi hatutaweza.
Hataweza.
Lazima tutafute msitu na msitu mpaka tufikie hatua ile. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo twende taratibu taratibu tutafika mpaka tutimize hatima yetu ya kuwaona sokwe mtu.
Lakini labda kitu kingine kabla tujaendelea.
Ndio.
Sisi tumepanda tumekuja huku juu kwa sababu tunatafuta sokwe ambao wamekwenda kutafuta chakula sehemu fulani mbali zaidi.
Mbali zaidi. Yeah.
Je, ni kwamba kila mtalii anayekuja lazima apande mpaka huku ama anaweza kuwakuta sokwe wako sehemu ambayo ni tofauti?
Ndugu mtalishaji, hilo swali lako ni zuri sana. Sokwe wanatembea kutafuta chakula kulingana na kipindi. Msimu wa masika ambao tunaanza mwishoni mwa mwezi wa 12, tunaanzia huu mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili mpaka wa 4 na wa 5, sokwe wanakuwa karibu zaidi. Lakini tunapoanza msimu wa kiangazi, kule chini kunakuwa kumekauka. Maeneo ya huku juu, matunda ya huku juu ndio yanakuwa yako tayari. Kwa wale watalii wanaokuja msimu wa masika, kiangazi mwanzoni, kule chini panakuwa kuna chakula. Kuna mwingine anawapata sokwe kambini kabisa, anafika anashuka boti dakika 15 sokwe hao hapa wanafika. Mwingine tunakwenda polini ndani ya dakika 15 20 anawapata sokwe. Mwingine tunatembea siku nzima sokwe hawaoni. Yeah.
Okay, je, sasa kwa hiyo ina maana kwamba sokwe wanaweka mahala pa kulala, malazi yao karibu na chakula.
Ya, mara nyingi sana sokwe wanaweka makazi yao au kutengeneza vile viota vyao karibu na chakula. Kwa mfano, leo tunavyokuja tunapokwenda kutafuta sokwe walikuwa chini. Kwa walivyoamka wanatembea kuja kufuata chakula. Na ule msimu wa masika wanakuwa karibu na maeneo ya chakula. Yeah.
Na sokwe je, wanakuwa ni lazima yani makazi yao kwamba ni haya ya kudumu ama wanahama kila siku?
Sokwe hana makazi sehemu moja ya kudumu. Anaweza leo hii tumewapata sehemu hii tunayokwenda kuwaangalia akapata chakula chake. Chakula kisimtoshe, akaenda mbele zaidi kutafuta chakula. Akikipata kula haimaanishi atarudi huku. Kule alikopata anatafuta sehemu ya bonde, kwenye miti mikubwa anatengeneza kiota.
Kwa watalii ambao wanapendelea kupanda milima ama kupanda miinuko ambayo ni mirefu na kuona sokwe, unawashaurije? Je, waje Gombe ama waje Gombe kwa wakati gani?
Kwa wale wanaopenda kupanda milima na washauri sana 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 msimu wa kiangazi ambao tunaanzia ule mwezi Julai, ambao ni Juni, Julai mpaka Agosti mpaka Septemba, ni msimu mzuri sana wa kupanda milima sana.
Watu wanapenda zoezi.
Na mheshimiwa tunamuona. Sasa ndugu mtayarishaji, unaweza kuona mandhari ya msitu wetu. Nilichokuwa nakwambia kwamba tunakwenda msitu na msitu. Ukiangalia kule mwisho kabisa tunaona kama tunakwenda kumaliza mlima. Sasa kule tunakokwenda kwamba tunaenda kumaliza kukaribia kipala, tunaenda kufikia sasa eneo la matunda ya sokwe. Kwa wale wanaopenda kupanda milima, huu ndo wakati mwafaka sasa. Anapanda kule.